Safari ya wakazi hawa ya kuvuka mto Tana kutoka kijijini Chara kwenda Konamasa na kurudi ni hatari mno. Imewabidi kutumia ngalawa kuvuka mto Tana, mto ulio na mamba wengi na viboko ambao wamewaangamiza wengi. Hali hii imetokana na kuporomoka kwa daraja la pekee linalounganisha vijiji hivi.
Takriban wiki 3 iliyopita kulikuwa na mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kuja kusomba mashamba, lishe za mifugo, na hali tayari inaonyesha kwamba tayari hii bridge ilikuwa imeanguka, na bridge pekee ambayo tuko katika hii eneo ndio hili sasa limevunjika. Wakazi pia sasa wanapata shida kuvuka hii mto. Ndio paka imezidi kwamba paka tumeenda tukachukua mdau kadogo hapa. Unaona vile watu walikuwa wanashare hiyo mdau ndogo, lakini wanashare.
Wengine hata imewabidi kuogelea kwani ngalawa zinazohudumu hapa hazitoshi.
Kuambia serikali kwamba lazima shughulikie kwa haraka iwezekanavyo hii bridge iji itengezwe ili hawa wakazi wapate kuvuka waendelee na pilikapilika zao na kazi zao za kawaida huko ng'ambo ya pili.
Hata kondoo na mbuzi wamelazimika kuogelea kuvuka ng'ambo ya pili. Matumaini yao ni kuwa kilio chao kitasikiwa na daraja hili lijengwe upya ili kuzuia vifo na majeraha yanayoweza kusababishwa na mamba pamoja na viboko wa mto huu. Alex Kiarie, QTV.